Milioni 1 anasema hata singenisamehe mimi ningeweza kulipa. Kwani deni linaua? Tunaona jeuri inavyokuwepo. Deni haliui bwana. Kwa sababu ya kunisamehe deni asinifanye mimi kuwa mtumwa. Si umesikia watu wanaongea kwamba yani ningelipa tu na hivi. Lakini Biblia inasema akampeleka kwa watesaji. Sasa kwa nini anawapeleka kwa watesaji? Kwa sababu lile deni lilikuwa kubwa na huyu mtu hana roho ya msamaha. Hebu sema amina, watakatifu wa Bwana. Tunaona aliyekuwa na deni kubwa sana la talanta 100,000, ambalo tukiangalia na pesa yetu sasa ni sawa na shilingi, yani huyu mwenye talanta 100,000 yule wa kwanza, tukiangalia kwa sasa ni bilioni 6. Bilioni 6 kwa talanta zile ngapi alizokuwa anadaiwa? 100. Ni bilioni 6. Na kuonyesha tu thamani, tuende mbele utaelewa. Sasa ijapo aliyeshindwa amesamehewa deni lake lote, yule ambaye alisamehewa deni lake lote, lakini yeye hakutaka kusamehe yule wa deni wa dinari 100. Hivyo kipawa ni kama talanta ya thamani. Tunaingia sasa, kwa nini pana uhusiano kati ya talanta na kipawa na karama? Tunaposema kipawa tunazungumzia shina. Shina huwa haliwi peke yake, linakuwa na matawi, linazaa matunda. Na siku zote karama ziko ndani ya kipawa. Nisikize vizuri, twende ili unielewe. Siku zote karama ziko ndani ya kipawa. Hakuna kitu kitakachotokea bila kipawa. Yeyote ambaye ana kipawa na karama itatokea. Niliwahi wafundisha hapa nikasema kipawa ni nguvu ambayo tunazaliwa nayo. Ni mamlaka Mungu aliyotupa toka tumboni. Kuna watu mko hapa mnanisikiliza, mna vipawa toka tumboni. Mna uwezo wa kufanya vitu toka tumboni. Yaani kuna watu wana akili toka tumboni. Kuna watu ni mainjinia toka tumboni. Kuna watu ni wasomi toka tumboni. Kuna watu ni waimbaji toka tumboni. Kuna watu ni wahubiri toka tumboni. Kuna watu ni manabii toka tumboni. Kuna watu ni wainjilisti toka tumboni. Huwa hivyo vipawa ninavyokutajia hatuvipati baada ya kuokoka, vinakuwepo hata kama mtu ni mpagani anakuwa nacho. Anaweza akawa anakitumia. Lakini karama ukishaokoka kile kipawa ulicho nacho kinasafishwa. Kikishasafishwa ndipo karama zinakuja kukaa kama kwenye lile tawi la kipawa. Ngoja ili unielewe vizuri. Iko hivi. Na ndio maana wewe hata wakati hujaja hapa ulikuwa huna uwezo wa kuimba pambio. Na wauliza, mlikuwa hamna uwezo wa kuimba pambio? Mlikuwa hamna uwezo wa kusoma Biblia? Ukija hapa kipawa chako kinasafishwa. Kikisafishwa unaletewa kitu kinaitwa karama. Karama ni mafuta ya nini? Ya kipawa. Na karama inatokana na Roho Mtakatifu. Tuende mbele tuweze kuelewa. Kwa Agano Jipya Yesu anapozungumza habari ya talanta, anaposema tutaiona hapo mbele. Tutaiona kwenye kitabu kile cha Mathayo 25. Kile kitabu cha Mathayo 25 ndio kimezungumza sana vitu kama hivi. Kwa hiyo nimesema kipawa ni kama shina la mzabibu au shina. Karama ni kama matawi yanayozaa matunda. Talanta ni thamani, heshima ya Mungu aliyoweka ndani yako. Kwa Agano Jipya ni kosa kubwa sana kuwa na talanta halafu isifanye kazi. Agano Jipya ni kosa kubwa sana kuwa na kitu kinaitwa talanta au huduma au karama halafu usiifanye ya muhimu, ukawa unaidharau na kuibeza. Kama nilivyokufundisha, hebu fikiri huyu kama bilioni 6 alafu iko ndani yako, alafu wewe unaiona ya kawaida sana. Nani amemwona mtu ambaye tayari fedha zimemtembelea tayari na hela? Huwa ni rahisi rahisi kuongea naye. Na wauliza wapendwa, mtu ambaye tayari amefanikiwa. Unaweza wewe hapo ulipo, nitoe mfano. Unaweza hapa niseme baadhi ya tajiri ambaye ninajua mimi ni tajiri. Kwa mfano kama Gachuma.
Una uwezo wa kumkuta tu mkaanza kupiga naye story popote. Kwa nini? Ana kitu cha thamani na haonekani ovyo, muda wote anaweza kula risasi. Kwa nini? Na yeye amejua nina pesa na pesa imejua anaye, iko kwake. Kwa hiyo ninafundisha kwamba kwa Agano Jipya tunapoita talanta, kipawa kina thamani kubwa. Ni kosa kudharau kitu ulicho nacho, na tulio wengi tumedharau. Na nisikilize, tulio wengi kuna vitu vinavyojulikana sana, tunatamani ndio tungekuwa vile. Mtu anaweza kwamba natamani angekuwa mhubiri kama Kapesa anavyohubiri, alafu ndipo angeonekana na heshima. Kimbingu haiko hivyo. Kimbingu chochote Mungu alichoweka ndani yako kiko kama anayehubiri. Kwa nini? Kwa sababu Paulo anasema mwingine akalima, mwingine akamwagilia, mwingine akapanda, akasema wote ni wamoja. Mwenye kukuza ni nani? Ni Mungu anayewajalia wote kufanya. Kibibilia na kikanisa hatuwezi kuwa na karama moja inayofanana, lazima ziwe tofauti na zote.